Makofi na vigelegele jamani. Asante. Mnaweza kujiuliza hawa wanaume kwenye kitchen party vipi tena? Lakini tuko hapa kwa sababu kuna vitu tumeona wanawake mnatuangusha siku hizi. Kwa hiyo inabidi tuviongee sisi. Kwa mfano mimi nahitaji kuoa, lakini kuna mwanamke mwenye sifa fulani simpati. Kwa hiyo binafsi nimeshachoka kuwa bachelor. Sijui wenzangu. Eti
Nishachoka kuwa bachelor. Oh, bachelor.
ndiyo maana tumekaa kitchen party ili tuambie wanawake tunataka muwe na sifa gani tuoe. Kwa mfano, sifa ya kwanza sisi tunayoangalia, tunaangalia uzuri. Sasa uzuri wa mwanamke tunaozungumzia ni uzuri gani?
Uzuri wa mke ni tabia, sura shepu vinachangia.
Kabisa. Tunaangalia sura, tabia, shepu. Lakini pia hatupendi aina ya wanawake ambao hatutaki hao.
Wanaongea sana.
Yaani mwanamke lazima awe mpole. Na ni ule upole ule ambao hata
Kondomu akikuta mfukoni asiulize za kazi gani.
yes.
Hata za mwizi 40 akinifuma one tutani.
Namna hiyo.
Simu nikapoke chooni asiulize bebi ni nani.
Ndio, hao ndio wanawake tunaotaka sisi. Alafu hata kwa hawa sijui majirani, sijui marafiki,
Usisikie maneno maneno porojo watakuza lo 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 lo.
usiwasikilize. Lakini cha muhimu kuliko vyote,
Ukitaka shika simu, shika yako mwenyewe.
yes, yani tunachomaanisha
Nikilala naomba simu usisogele, unachezea moto.
mwanaume akilala usisogelee simu, unachezea nini?
Moto moto.
Nasemaje? Mwanaume akilala simu usisogelee, unachezea nini?
Jamani moto moto.
Moto. Sasa yote 9, 10,
Usiwe chuma ulete.
usiombeombe hela. Yaani ukiwa hivyo hapa ndoa ni uhakika. Lakini sifa nyingine pia ambayo sisi tunazingatia ni nini?
Mwanamke usafi kanga kulisugua,
Yes, mwanamke usafi. Yaani na hata wewe uliolewa, hebu wape ushauri.
Umeolewa uko nyumbani, mume ametoka, shati na suruali hakikisha vimenyoka.
Ehe. Ehe.
Usisahau kujifunza kung'arisha moka.
Sijui wametuelewa hawa. Hebu waambie kingine.
umekirudisha viatu kumvua, kitandani marashi masaji kumchua, kisha anza sayansi viuno kutengua.
Ndio. Ndio. Asante. Hapo kwenye science hapo tutapaongea vizuri. Kwa hiyo mwanamke ni usafi.
Msafi kutakata, kifuani pawe dodo.
Namna hiyo. Lakini kitu kingine tunachozingatia ni uhodari wa mwanamke. Na uhodari ni uhodari wa jikoni na kitandani. Sasa tunaposema uhodari wa jikoni tunamaanisha
Anojua anogesha chuzi,
yes. Sasa je, mnaweza?
Kuhusu jikoni ila usijali.
Safi. Kwa sababu tunachokuwa tunahitaji wanaume ni kwamba
pika ili ni mle mpaka mpishi.
hakika. Kwa hiyo tukigundua una huo uhodari tunaoa. Lakini cha mwisho na cha msingi tunahitaji mwanamke ambaye
Kwa michezo ya chumbani hodari,
haswa, na tunavyosema hodari kwa michezo ya chumbani tunamaanisha
Kitandani asiwe gogo.
yes, kwa sababu moja kati ya misingi ya ndoa kwa mwanamke ni nini?
Kiuno, kiuno cha paka chongo, kiuno
Lazima kiwe, na sio tu hivyo,
wepinda mpaka mugongo,
mpe yote
Akitaka mpe, mpe hata kama umechoka.
kama dozi,
asubuhi mchana mpaka jioni,
ndio mpaka ye mwenyewe aseme namna hiyo.
inatosha.
Kwa hiyo ukiwa na hivi vigezo, ndoa ni lazima. Lakini sasa kwa sisi wanaume, ndugu wanaume wenzangu, ukioa, sisi kazi yetu ni moja. Hiyo hiyo. Asanteni. Makofi na vigeregere jamani.